Ndugu zangu katika msikiti wa Makonde, jina ambalo lisilojulikana sana ni Masjidul Aqsa, ambayo limeandikwa upande wa pili opposite au mkabala na jengo la au barabara ya Msimbazi, imeandikwa Masjidul Aqsa, lakini maarufu sana ni msikiti Makonde. Kabla ya kuanza darasa letu la tafsiri ya Qur'ani, ni wakumbushe mambo machache. Jambo la kwanza, tutakapokuwa tunakaribia kufutari, kabla ya dakika moja, mbili, tatu hapajaadhiniwa, na kuombeni popote pale tutakapokuwa, tutakapofikiwa na matangazo ya Mahasin TV na TV Iman, unapokuwa umefunga funga ya Ramadhan au funga ya Jumatatu ya Alhamis ama ayyamul bidh, masiku meupe yale, basi ni sunna unyanyue mikono yako uombe dua kabla ya kufutari kwa dakika moja, mbili, tatu. Kwa nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathatun la yuraddu duauhum, watu wa aina tatu dua yao Mungu haikatai. Katika hao wasaimu inda fitrihi, mtu aliyefunga wakati wa kufutari kwake. Kwa hiyo kabla hujanywa maji, kipindi kile ndio tunaangalia angalia saa hivi, unamwangalia muadhin, unaangalia angalia muadhin, unamwangalia, je, mwamba ataadhini sasa hivi ama adhini? Unamwangalia mwamba ataadhini, aadhini, basi wakati ule nyanyua mikono. Haya nayaeleza, ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omba dua kipindi kile. Mwenyezi Mungu anatoa ofa kwa mtu aliyefunga, dua inakuwa ipo free. Tuombe sana, tuombe ndugu zangu, kabla ya kunywa chochote, imani juisi, maji, chochote, na msianze na sigara. Nyinyi wavuta fegi, wavuta fegi, acheni kupiga fegi. Fegi ni haramu, sigara ni haramu, ni sumu. Na wenyewe wameshakuandikieni warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Waulizeni madaktari watakusaidieni. Mnajiua, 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 mnazeeka mapema, wapiga fegi. Fegi, fegi, mnasababisha kansa kwa wake zenu. Wapiga fegi mnatuumiza na sisi. Sababu mimi nikivuta moshi wa sigara, maana yake ni sawasawa nimevuta karibuni sigara 5 au 10, kuvuta moshi wa sigara. Kwa hiyo ni hatari. Lakini ndugu zangu, nakukatazeni msivute sigara, ni haramu. Sigara inaua watoto wa Kiislamu. Acheni kula mirungi, Kenya wanaita mogoka. Acheni kula mirungi, mirungi ni sumu. Mirungi inaua figo, inaua ini, mirungi inaua utambuzi, mirungi inaua USB, mirungi inaua power bank. Mnanielewa jamani? Acheni kula mirungi kati. Unapandwa na handas. Handas ni neno la Kiarabu, maana yake ulevi. Acheni jamani, acheni, mnajiharibia. Kwa hiyo tuombe dua, tumuombe Mwenyezi Mungu shida zetu zote tuombe. Kwa hiyo mwezi mzima unamuomba Mwenyezi Mungu, naamini 100% Mwenyezi Mungu atakujibu.